Star TV.
Tukiendelea mbele na taarifa yetu ya habari, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekiri kuwepo kwa mapungufu katika misamaha ya kodi katika sheria ya mwaka 1997, hali ambayo imechangia ongezeko la maombi ya misamaha ya kodi. Pamoja na nia njema ya sheria hiyo, lakini majedwali matatu yaliyoainishwa yalielemewa na ongezeko la misamaha, ambapo baadhi ya watu walitumia nafasi hiyo kwa udanganyifu na kuikosesha serikali mapato. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ilikuwa ina pass through, haiko ni cost yako wewe, ulikuwa unaongeza tu kwenye bei ya vitu vyako, analipa mlaji.
Kutokana na mapungufu ya sheria hiyo ya mwaka 1997, TRA imelazimika kutoa elimu kwa wadau wake katika baadhi ya miji hususan yenye shughuli kubwa za kibiashara likiwemo jiji la Mwanza kwa lengo la kuitambulisha sheria hiyo namba 5 ya kodi ya ongezeko la thamani ya mwaka 2014. Kwa mujibu wa afisa kodi mwandamizi wa TRA Donasian Asei, aina ya misamaha imefafanuliwa na kuwekwa katika kundi moja na hakutakuwa na mtu mwenye mamlaka ya kutoa misamaha endapo nchi itapata dharura ya janga fulani.
Sheria hii mpya na maeneo ambayo tumeyafafanua vizuri, ni mategemeo yetu kwamba tutafikia hiyo 6%, makusanyo ya kodi ya ongezeko la thamani yatafikia 6% ya pato la taifa.
Wafanyabiashara wenye mauzo ghafi na kipato cha zaidi ya shilingi milioni 1 kwa mwaka wanaingia moja kwa moja katika usajili wa sheria hiyo. Sheria hiyo mbali ya kuliongezea pato taifa, inawapa unafuu wadau kutokana na kuwatengenezea mazingira rafiki ya kulipa kodi.
Kulikuwa na maeneo ambayo tuseme kwamba yalikuwa yametoa wigo mpana zaidi ya misamaha ya kodi. Kwa hiyo kwa sasa hivi sheria yetu mpya hii imepunguza sana misamaha ya kodi.
Kwa hiyo inatuonyesha namna gani tunaweza tukatengeneza return zetu. Inaonyesha ile misamaha ya VAT iliyokuwepo kipindi cha nyuma, huduma tunazozipata na vitu tunavyonunua kutoka nje.
Sheria namba 5 ya kodi ya ongezeko la thamani ya mwaka 2014 imeanza kutumika Julai mosi mwaka huu. Jacob Marcus, Star TV, Mwanza.